Hey. Ha! Jamani basi twendeni kule. Abilai, we baki, utabebwa na polisi. Twendeni tukasikilize huko nje. Yaani hapa ekaeka kia Mungu.
Jamani, mimi mwanzo hata sielewi. Naona tunapewa tuhuma tu za juu juu. Au wenzangu nyewe mnaelewa?
We mama unaleta utani eh? Unaleta utani kwenye kufa. Unajua kinachozungumzika hapa ni mtu kapoteza uhai wake.
Na jambo lilotuleta ni moja tu. Mtoeni muuaji wenu ndani tuondoke naye sasa hivi.
Na mkubwa. Tukae. Mpigeni baba basi eh?
He, tumpigie simu baba tena. Hivi kumbe nyinyi mjamsikia Chiku eh? Chiku amesema baba asisumbuliwe. Kwanza yuko huko angani. Amesema ili jambo tudili nalo sisi wenyewe.
Oh, afande. Mfanyeni kazi yenu basi.
He, wewe unafokea maafande? Wao hawajui kazi yao. Yaani wametoka huko mpaka hapa hawajui kazi yao. Hao watafanya kazi yao na wewe nenda kafanya kazi yako kabaturubai huko kwenu.
Kwenda huko.
Unajibu kwa dharau kwa sababu mwanangu kafa. Unajibu kwa dharau kwa sababu kafa.
Wewe niache
Wewe hebu mwache. Wewe. Huyu mfio kumbe mshenzi eh? Wewe mtoto huyu kaniachia mimi babake. Kakangu kaniagiza. Utakumua mbele yangu?
Unajibu kwa dharau kwa sababu mwanangu kafa.
Hebu sikilizaneni kwanza. Naona hamtaki kutii sheria isipokuwa kwa shurti.
Hakuna muuaji hapa. Hapana muuaji hapa.
Tia vibao sasa hivi.
Afande mtoe huyo.
Sikilizeni sisi na mtulie.
Na mkubwa. Tukae. Fanyeni kitu basi jamani eh?
Sasa tufanyeje? Kila siku nilikuwa nakwambia kakaangu, ongea na mwanao. Aache masila yake, ongea na mwanao. Unaona sasa mtu anaenda kuozea gerezani sasa hizi. Cholo sasa anaenda kuisha gerezani sasa hizi.
Na wewe utapandisha pressure bwana, nyamaza. Hali yako naiona.
Dada basi nyamaza na wewe.
Wewe unajua hali yako
Jamani, atatuzika nani sisi?
Ah, na wewe
Chana toka shangazi.
Nyamaza.